Okay, picha letu linaanzia hapa. Huyu dada alikuwa live, unaona? Sasa akaweka rekodi afu akatulia, akamsikilizia mama wa kambo, maana alikuwa anasikia kelele zake. Sasa huyu mama alivyokuwa na roho mbaya, alikuja na mipesa kibao, akasema sasa leo nataka nimtengenezee bomu la kushiba. Yaani nataka nimtengenezee bomu aje akamatwe na baba yake afukuzwe. Mtoto gani huyu? Yaani akienda na begi lake aende mazima. Sasa unaona yule mtoto akanyanyuka akasema huyu kaniwekea nini huyu mama? Mbona na roho mbaya sana? Kuja kuangalia kwenye begi akaja kuona amewekewa pesa, mi pesa ilikuwa kibao. Alafu akasikia kelele, mume wangu njoo, njoo, mwanao ni mwizi. Huyu ni mwizi. Umemwambia kwamba aende shule, anataka kuondoka na mipesa. Maana yake nini? Maana yake nini? Anataka kufilisi nyumba. Akasema wewe mwanangu unalalala nini? Sala unalalalala nini? Nimekwambia uende shule lakini bado unalala. Alafu nimeletewa kesi umeiba pesa ndani. Umeiba pesa za nini? Unapeleka wapi hizo pesa? Nakuuliza unapeleka wapi hizo pesa? Kumbe hizo pesa aliziweka huyu mama. Alafu kuna simu inarekodi ushahidi hapo. Baba anazungumza, kwa nini uchukue chukue pesa bila mimi kukuruhusu? Mtoto wangu mbona unakuwa mwizi wewe? Eh? Akasema baba, mimi sijachukua. Sijachukua pesa yote na sina pesa hapa. Mimi nimelala tu hapa na begi langu najiandaa kwenda shule. Akasema hapana, pesa nimezikosa humu ndani. Alafu ada isitoshe mimi shule nimelipia ada ya miezi 4. Sasa wewe kwa nini umepata tamaa ya kuchukua pesa? Mume wangu kachukua pesa, nimemuona. Wewe umechukua pesa, unakataa nini? Tusearch begi lako. Tusearch baba Chanja, search begi lake tuone mtoto wako ni mwizi. Anataka akahongeonge wanaume huko shuleni. Search. Sasa baba mzazi alipofunua begi lake akasema mbona hamna pesa? Kuangalia begi la chini hamna pesa. Zile pesa zikadondokea kwenye ile zipu ya nyuma, unaona? Baba mzazi akapata ushahidi akasema, mwanangu, unataka kunifilisi baba yako. Pesa zote hizi unapeleka wapi? Yaani 300,000 zote unazipeleka shule au unapeleka wapi? Ulikuwa unataka ukaonge mara zako. Nimekwambia mume wangu huyo hamna kitu. Baba, mimi sijaweka hela yoyote. Kumbuka simu ina rekodi pembeni tukio zima. Akasema baba, mimi sijachukua pesa na sijaweka pesa yote kwenye begi, mimi siwezi kufanya hivyo. Huwezi kufanya hivyo. Wewe nimekukamata na ngozi, ndio mwizi. Akamchapa kibao. Ndio mwizi wa mbuzi, nimekukamata na ngozi wewe. Hizi pesa ulikuwa unataka kupeleka wapi? Unataka kuniambia hizi sio pesa au makaratasi? 300,000 zote ulikuwa unataka kupeleka wapi? Basi ngoja tuone episode ya pili itakuwaje. Je, kuhusu hii simu itakuwaje?